Habari za wakati huu mtazamaji wa J&R Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali. Pointi ya msingi kabla ya yote, fanya kusubscribe ili wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Na tufollow kupitia Instagram kama @jrmtitatv. Kocha wa zamani wa Yanga Mwinyi Zahera ameipa timu hiyo siri 7 za kumbwaga swaiba wake mkubwa. Anafahamika kama Florent Ibenge. Atapokuja nchini na Al Hilal yake katika mechi ya kufuzu makundi ya ligi ya mabingwa Afrika wikendi ijayo. Ibenge alikuwa na Zahera kwenye timu ya taifa ya DRC Congo kwa muda mrefu, na habari zinasema pia wana makazi eneo moja nchini Ufaransa. Zahera anasema kwamba anafanya kazi kwa karibu sana na kocha Mohamed Nabi na hata mechi hii wataicheza pamoja kimbinu. Sasa Ibenge yupo DRC Congo kwa mechi ya kirafiki na TP Mazembe, lakini Zahera ametoa siri 7 za kuikabili Al Hilal pamoja na kocha wao Ibenge. Kwanza, wachezaji wanatakiwa kuwa na kiu na hamu ya kuhitaji kufanya jambo kubwa katika mchezo huo, hata wakikutana na changamoto ya aina yoyote ile, ila hawatakiwi kurudi nyuma na kukata tamaa, kwani Ibenge ni mjanja mjanja. Jambo la pili, kila mchezaji atakayepata nafasi ya kucheza anatakiwa kujiamini na kutimiza majukumu yake kama ilivyo. Kila mchezaji anatakiwa kupandisha ubora wake zaidi ya kawaida, alisema Zahera, na kuongeza kuwa wachezaji wa Yanga wote wanatakiwa kujitolea kwa 100%. Ikitokea wachezaji wakacheza 70%, maana yake hawataweza kushindana na wenzao, kwani wanakuja na ubora kuliko wao. Jambo la tatu ambalo ametoa siri Zahera, anasema kwamba wachezaji wa Yanga wanatakiwa kuheshimu plani ya mchezo huo, wakianzia katika uwanja wa mazoezi hadi muda wote wanapokuwa uwanjani kwenye mechi yenyewe, kwani nafahamu watasoma na kuangalia video za Al Hilal vile ambavyo wanacheza. Katika kuangalia huko video, wataona Al Hilal wachezaji wao wanavyoshambulia, wataona vile ambavyo wanakaba, namna gani. Baada ya hapo wanatakiwa kuheshimu plani yao. Nondo ya nne ambayo ameitoa Zahera, anasema kwamba wachezaji wa Yanga wanatakiwa kucheza zaidi kwa pamoja kwenye kushambulia na kukaba mashambulizi ya timu pinzani, kwani si mechi ya uwezo wa mtu binafsi. Nimewaeleza hivyo kwa sababu Al Hilal kuna wachezaji wenye uwezo binafsi ambao anaweza kuwa mmoja dhidi ya watatu wa Yanga na akafanya jambo la hatari. Kwa maana hiyo kukaba kwa pamoja itakuwa ni faida kwetu, amesema Zahera, na kuongeza kuwa cha tano, viongozi na wale wenye ushawishi kwenye timu si vyema kwenda kambini kuongea na wachezaji, ikiwemo mambo ya kuwapa ahadi ya bonus, kwani inaweza kuwatoa mchezoni na kuacha kufikiria kazi kubwa iliyokuwa mbele yao. Mechi kama hizi za Al Hilal hazihitaji maneno mengi, kwani kila mchezaji mkubwa au yule mwenye wivu na mafanikio anahitaji kujituma kwa nafasi yake ili kupata matokeo mazuri, na hizo pesa kama bonus zitakuja kama surprise. Lakini lingine la sita ambalo amesema kwamba wale wazoefu kama Mayele, Bangala, Juma Shaban, aina ya mechi kama hizi ndio wanatakiwa kuonyesha ukubwa wao, kuitwa timu ya taifa kama watacheza kwa ubora. Mwisho amesema kwamba Nabi anapofahamu Sudan, alitoka kufundisha huko kabla ya kuja Yanga. Wachezaji wa DRC Congo waliopo Yanga, kumfahamu kwao kocha Ibenge kutakuwa na faida kwao kubwa sana. Wakifanya tofauti itakuwa ni shida sana. Amesema hayo Mwinyi Zahera. Hebu nipe comment kuhusiana na ushauri ambao ameutoa Mwinyi Zahera kwa klabu ya Yanga. Iachie hapo chini, lakini pia pointi ya msingi, fanya kusubscribe ili wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Na pia tufollow kupitia Instagram kama @jrmtitatv, na tunapewa udhamini mkubwa sana na J&R Mtita Unisex Saluni, ambao hawa ni mabingwa kutoa huduma safi za saluni. Wanapatikana Buguruni, Rozana, mkabala na kota za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali, Temeke Sudani, Mikwambe Kigamboni na Kibada Kigamboni. Time ni kuanzia saa 2 kamili za asubuhi mpaka 4 kamili za usiku. Huduma zinatolewa pale, na pia unaweza kuwafuata Instagram kama @officialjrmtita_unisex, na huduma bila kusahau zinatolewa siku zote katika wiki. Wanaitwa J&R Mtita Unisex Saloon. Karibu upendeze.
J&R Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.